Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Abigail Chams, Abby Chams. Tunafahamu Abby Chams bwana ameweza kubi nominated kuwania tuzo za BET Award, ambako hii taarifa bwana imetolewa na BET wenyewe kwamba Abigail Chams is the first and only female East African artist nominated at the BET International Awards. Kwamba Abigail Chams, Abby Chams ndo binti wa kwanza na wa pekee kutokea East Africa ambaye amebe nominated kwenye tuzo za BET. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi bwana ameposti hii kwa furaha. Tunafahamu Mange Kimambi ni anajitaga mama wa kufikia wa Abby Chams. So akasema jamani, kama kawaida Abby Chams ndo binti wa kwanza na wa pekee ambaye ametajwa kuwania tuzo za BET. Anasema tafadhali jamani, nendeni mkamsapoti ili aweze kuileta nyumbani. Na kama huyu hapa kaja sana kwamba Watanzania wenzangu, naombeni sana mkalaiki picha ya Abigail Chams kwenye peji ya BET ili aweze kushinda tuzo, kwa sababu kwamba hii tuzo lazima ije Tanzania. Huyu akaja Salama Jabli akaja akasema bring it home baby girl Abby Chams. MC Grabi akaja akasema record set. Kwamba bwana tayari hata kama akitokea mwingine tayari yeye ndo ameshakuwa wa kwanza. Hata kama asiposhinda lakini yeye ndo amekuwa wa kwanza kubi nominated kwenye BET Award. Na wimbo ambao nadhani umefanya BET wakamtaja huyu binti ni collab ambayo ameifanya na Harmonize, Me Too. Ngoma kiukweli imetembea sana ndani na nje ya East Africa. Unaona bwana. Huyu akaja akasema, Director John akaja akasema tunakuombea ushinde baby girl. Huyu akaja akasema kwamba it's coming home. Huyu akaja akasema kwamba congratulations, kwa sababu kwamba hongera sana, all the best baby girl Abby Chams. Bring it home baby girl. We are proud of you Abby Chams. Huyu akaja akasema mimi nina swali, BET ni zile za Marekani au Afrika only? Yani ushamba huu jamani. Yakasema kwamba ni za Marekani, kwa sababu kwamba hapa anasema hatari anatuwakilisha vizuri, sasa ingie kwenye majukwaa na akina Beyonce. Yakasema pia kwamba anasemaje, I am crying, kwa sababu kwamba hongera sana, East Africa is proud of you baby girl. Huyu akaja akasema nakupenda bure. Mpaka sasa tunaongoza kwa likes. Tupambane zaidi jamani, let's do all that we can. Na tufanye watu waweze kumpigia kula ili aweze kuileta nyumbani. Ni muda sasa wa kutambulika internationally. Sema kwamba tusapotini mwanamke mwenzetu, wanawake na wanaume pia, tunaombeni msapoti huyo binti, tuwe na umoja kama wa Nigeria guys. Nawapenda sana. Wanapenda vya kwao, ndio maana wanafika mbali worldwide. Huyu akaja akasema please please, wapendwa wa Tanzania na wa Afrika kwa ujumla, naombeni tuka like tu picha ya Abigail Chams kwenye peji ya BET. Hii tuzo ni ya kwetu wa Tanzania, stand up. Tupende kuthamini vya kwetu. Katoto chetu kazuri, hebu pita na makopa hapa. So yeah, unaona bwana, na mpaka sasa hivi Abigail Chams wanasema bwana anaongoza hapa. Kipita huku utakuta na likes 35,900, 35,900. Unaona bwana, na mshindani wake mpaka sasa hivi ana wacha hapa nimtafute mshindani wake ambaye mshindani wake ni mpaka sasa hivi ana 933. Kwa hivyo yuko mbali Abigail Chams kwa sababu mshindani wake anaitwa Shallipopi ambaye ni best new act, best new international act.
Ambaye sasa yupo na Abigail Chams Best New International Act 35,000. Kwa hiyo mambo ni mazuri by the way. Na huyu akaja akasema kwamba go my baby girl Abby, tunakupenda sana. Akasema kwamba I will do that my princess. Anasema kwamba now can you do one song with Bien. Huyu akaja akasema I'm proud of you baby girl. Haya nyie achaneni na congratulations, nendeni kwenye picha aliyoipini kwenye akaunti yake, like kwenye like then comment, utakuwa umeshampigia kura. Naona kuna yule Mpopo Shalipopo lakini anaitwa Shalipopi, sema kwamba suni atampita. Haya nendeni chap. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba shukrani sana. Okay. Akasema kwamba vote inaanza lini jamani? Huyu akaja akasema pia kwamba well deserved. Huyu akaja akasema pia kwamba nakupenda sana Abigail Chams, Shining Star. Anasema kwamba siku zote kumbuka mistakes ndo zinazo determine your growth. So keep growing, African Queen. Huyu akaja akasema pia kwamba bado najawaziwa TV kwamba okay, tangazo haya. Kwa sababu kwamba hiyo tuzo tufe nayo hiyo lazima ije nyumbani. Hongera sana Abigail Chams. Huyu akaja akasema kwamba ikupite na hii tena ni bure. Okay. Huyu akasema kwamba hongera sana ise Grammy lady. Huyu akaja akasema Abigail Chams leta hiyo tuzo nyumbani. Huyu akaja akasema na utashinda. You deserve it. You deserve it mami. Nikwambie kitu Abigail Chams, unachukua hii tuzo mai wetu. So yeah. Watu wengi kama ambavyo unaona wanamwambia kwamba tuzo hii lazima ije nyumbani. Watu wana like kweli kweli, wanasupport, wanamsupport Abi.